Mke wangu, hilo jambo ulioni au?
Mume wangu, ngoja ndo nalitafuta mume wangu.
Nishakwambia wewe unaweka jembe sehemu nzuri. Jana mjioni nilikwambia.
Hamna mume wangu. Leta ile hapa. Sasa mume wangu pambaki sehemu kubwa sana.
Hapana, ni ule upande wa chini tu unaenda kumalizia leo.
Ah. Kwa nini sikuletee chakula shambani au?
Hapana, usilete. Nitakuja kula mwenyewe nyumbani mchana.
Sawa, ila mimi nataka nitoke na mimi niende mto.
Haya majukumu yako bana. Wewe yafanye tu. Mwasafari. Mwasafari vipi sasa kuhusu ile jibu langu? Unajua nakupenda sana. Sasa naona kama vile wewe unanipita pita tu, hata sasa hivi hapa naona kama unataka kunipita tu, kama vile hata sasa hatujawahi kuongea chochote. Unataka nitamke maneno yapi ili ujue kwamba nakupenda?
Wewe si una mwanamke wako wewe.
Kwa hiyo kumbe tatizo ndo hilo. Kama ni hilo, nipe dakika 10 tu. Sasa hivi. Nakuja nakuletea majibu pale.
Basi sawa kama utakuwa umeamua hivyo.
Ah. Kitu gani cha kwake nimesahau huyu mwanamke huko ndani? Ah, ule mkoba wake. Mbona kama kachelewa sana huyu mwanamke? Subiri.
Hapa sasa huku kidogo. He? Mume wangu. Mbona mapema sana leo? Alafu naona na mabegi. Mabegi yenyewe ni ya kwangu. Au utakuwa ya kwako hujayaona ni ndio maana ukatumia na mabegi yenyewe ni ya kwangu.
Usiniulize maswali ya kipumbavu mimi. Mabegi haya nimetia vitu vyako vyote humu ndani. Sihitaji hata uingie huko ndani. Chukua mabegi yako nyumbani kwenu hivyo hivyo ulivyo. Sihitaji kuendelea kuwa na wewe.
Mume wangu, nimekukosea nini?
Nimesema chukua mabegi, sihitaji kuwa na wewe.
Mume wangu, naomba unisamee. Mbona umenipa adhabu kali kiasi hicho? Naomba unisamee, nimekukosea nini mume wangu?
Simama. Simama. Nikifumba macho, nikifumbua, sitaki kuona sura yako. Ondoka. Ondoka. Kaone kalivyo. Sijui nilivyokuwa nachagua, sijui nilikuwa vipi mimi. Usirudi tena hapa, sitaki kukuona. Kabaya. Unaenda kama unarudi vile. Umenikosesha mengi ungejua. Saumu. Hivyo unavyonitazama, iwe ndo mara yako ya mwisho na kuitazama hii nyumba, iwe ndo mara yako ya mwisho. Hata tukikutana mimi na wewe, usiniangalie. Jifiche kabisa, huna hadhi ya kuniangalia mimi wewe.
Ondoka, unashangaa nini? Shamaliza kazi hapa.
Kwani
Hodi. Mwasafari, Mwasafari, Mwasafari. Ah, nimeshamaliza. Baki mimi na wewe. Yule mwanamke mweusi kama mafuta ya bunduki nishamtimua. Ah, sasa mbona unaniambia ni kuna nini?
Bibi nini mbona huku nje makelele sana?
Bibi ni huyu mkata majani ananisumbua hapa. Anadai 1000 yake.
Yaani kumbe mkata majani hapo makelele kiasi hiki?
Ndio.
Nani mkata majani?
Wewe kwani shida yako ilikuwa nini?
Nimemfuata, huyu ni mpenzi wangu kaka.
Wewe unamjua huyu?
Mpenzi wako?
Unamjua huyu?
Simjui.
Ah. Leta panga langu hapo ndani.
Jamani, mambo ugomvi tena wa nini? Mambo ya panga mimi hapana bana. Mimi sitaki urafiki na mapanga bana. Acha bana.
Sasa sikia nikwambia mpumbavu wewe. Yaani ungesubiri sekunde kadhaa hapa. Ungenijua mimi ni nani. Yaani kazi kudekerea wake za watu tu asubuhi asubuhi. Pumbavu. Alafu na watu aina gani hao wananiletea hapa nyumbani kwangu?
Kweli wewe anadai 1000 tu ya majani. Sasa mimi nampeleka wapi huyu?
Ingia ndani huko na watu wanakumalizana.